Alright guys, welcome to episode ingine moto sana. Kumbuka hii inaitwa Men Hacks. Mimi naitwa Gachin, rapper, content creator. Na last episode tuliongelea about things not to do on a date kama chali. Vitu hufai kufanya. So in this particular episode naenda kuambia different ideas ya penye unaweza peleka mama out, penye unaweza mpeleka date. And some of them will be unique, some of them mshaisikia, some of them maybe you may try. So join me on this particular episode. Alright, so place ya kwanza naweza sema, ama point yangu ya kwanza naweza sema place yenye unaweza peleka msee dates penye ni unique ni hizi foreign food joints. Unaona restaurants, unapata place kama Chinese, Japanese, kuna place kama za Italian. The reason for this ni being maybe ni kitu wewe hujai experience na probably dem hajai experience. Inaweza kuwa tu ni experience fiti between you two. Unaona kitu mnaweza share, mnaweza look back msemee, "Hey, by the way tulitry Chinese food," na hata yeye akiangalia kwa memory yake anaona, "Hey manze, by the way, the last time ama the first time I ever tried Chinese food tulikuwa na chali fulani," anakumbuka. Unaona hizo ndo memories unataka zibaki kwa mind yake. Juu hizo ni vitu zenye hazitawahi futika kwa memory yake akijaribu kufikiria her good past experiences. And by the way, some of these places usiwahi chini udhani ati zinakuanga expensive ama sio affordable. Enda uangalie, usiassume, enda uangalie, unaweza pata by the way ni kitu very friendly compared to venye maybe mngeenda place fulani na utakuwa umeexperience kitu different, 'cause hata ukienda ukule decide kula pilau ama rice ya Japanese, obviously haita taste the same na hii ya kawaida yenye tumezoea. So ni poa go out, experience hizi vitu, and especially making sure that mna experience it for the first time. Isikuwe ati ashaienda, mnatafuta place yenye hajaienda so that hiyo experience ikuwe memorable. The other thing ninaweza chagua pia ni ya games date. So games date, theme ya games date inakuanga mnaweza enda place, mnaweza enda hizi place fulani kuna kwa na go kart, GP karting. So GP karting ni kale kagari fulani mnaendesha. Mnaweza enda hizo, mnaweza enda zile rides fulani akina banana ride, zile fulani za merry go round, mnaweza enda hizo games just to experience, unaona, cause hizo sasa ni zenye zina flashback to zile vitu ulikuwa unaenjoy mkiwa watoi. So being that now umekuwa adults, obviously hizo vitu zinakuwa more interesting now, because sasa hiyo time mkiwa watoi ilikuwa mlikuwa mnaogopa nini, but sasa ni more of like adrenaline, unaona kuna hiyo adrenaline thrill. So now mkienda on hizo events ama mkienda on that game themed date, kuna hizo adrenaline, unaona mnaenda on hizo rides, probably kitu ulienda the last time ulienda kwa hiyo ride ni ukiwa mtoi. So it's a very good idea. Kuna vitu kama paintball, ile gun fulani, kuna different games tuseme, unaona. Also mnaweza decide kwenda kwa arcade games, unaona place mnaenda mnapata different kind of games. Also mnaweza decide kwenda kuna bowling. Bowling pia ni option. Bowling ni option fiti because you know it's competitive. Kuna yako ka mnaweza enda na madouble date, kwa hii team, kwa hii team, mna compete against each other. So it's a good idea. Pia the best thing about it ni at least mtakuwa na hiyo time ya kuinteract. Unajua mkicheza games kuna kuanga na hiyo freeness. Manze nini, PlayStation pia ni idea fiti. Unaenda tu place mnacheza game, kaa juu kucheza unamfundisha. Probably mkitoka hapo mtaenda kupata kitu ya kukula, ama mmetoka place ya kukula sasa mnaenda kujibamba tu kiasi, unaona. So it's interesting. Hizi vitu zote ziko hapo kukupea wewe chance ya kuinteract na dem yako in a very different way, na probably kitu yenye hata chali mwingine hata ifikiria kufanya. So you have to be ahead of the curve. Kumbuka huyu dem ni machali wengi wanataka attention yake. So kama wewe si mwenye utapata attention yake, ama venye unaweza pata attention yake ni by kumpeleka vitu experience kitu yenye hajai experience, and that will be a plus for you. The other idea for dates ni outdoor adventure. Outdoor adventure inamaanisha nini? Akina ziplining, ma nature walk, ma game drive. The best thing about vitu kama safari, kuna kitu kama safari walk ukienda animal orphanage. The best thing about kitu kama safari walk inakupea chance ya kukuwa na hiyo time ya kutembea, probably mjaenda on a proper nature walk, probably mnatembeanga tu around a store, but sasa inakupea chance to be in the nature, unasikia view yake, alafu unajua pale kuna miti, kuna wild, kuna nature, atafunguka more by the way, uta experience a different way. If this lady umem experience before, probably mkiwa an indoor date kama mmeenda ka restaurant, the minute umempeleka a nature walk, utam experience even differently. The pictures, imagine venye pictures zitatokea. So it will be a beautiful day because at the end of the day you want to make memories. That's the plan, ama that's the idea about date. The other date idea yenye inaenda kukaribia hii ya outdoor adventure ni camping na kwenda kwa resort.
The minute umefika place una feel umezoeana, mnaweza take even like 2 days kwenda an out. Inaweza kuwa an extended date ile yenye ina last for a few days, maybe 3 days to 2 days ama 3 days to 4 days. Unaweza choose kwenda camping, unaweza choose kwenda ka resort. So the idea for this ni at least hiyo inawape quality time pamoja. So it's good una pick out place yenye iko na a few things zenye zinaweza mbamba, either kuna pool, either kuna nature walk, either kuna view fulani tu kali. So ukiconsider camping, una consider place fiti, place at least out of town. Hata mkisema at least hakuna kuguza simu ama hakuna kuenda online on this particular time, inakuwa ina make more sense that mnaelewana, you get? So camping and going to for a resort is a good idea, especially kama mnataka kuenda, mnataka like an out of town experience, because obviously kuna food fiti, kuna swimo, kuna nature walk, kuna vitu kaa hizo. Another good idea for a date, mnaweza enda nyama choma date. Nyama choma meaning mnaenda kula nyama choma. So it's a good thing because at least sasa unamtoa ile comfort zone fulani ya fast foods, unamtoa ile una get. Sasa pale ni penye mnaenda mnaitisha nyama choma, mnaitisha ugali, kachumbari pale, you get? Unaona sasa venye kama ni kukula na kulagaje na mikono, una get? So that pia unamu experience hiyo side, because at the end of the day kama ni kitu serious, muenda probably getting married, blah blah blah, mtafika place kwa home, una get? So at least unamweka hiyo design that anaweza kuwa comfortable around you, asifeel ni kama anafaa kuput up, because sasa ukimzoea ma coffee dates kila time ama mapizza kila time, unajua kuna venye pizza iko na kuna venye iko na ka classiness fulani, oh, sijui una pick pizza na kanapkin nini nini. Peleke nyamchom manzee, penye nyama mnakuja inakatakatiwa hapo, kila mtu anachagua kachumvi on the side, una get kapilipili, so that pia u experience na by the way, what unaweza experience from this particular, unaweza mpeleka nyamchom, by the anytime una suggest hizi vitu zingine anaona aizi, cause already ushamzoesha ka lifestyle fulani, unaona? Cause nyamchom ni addictive, by the way, very addictive. The other thing also, idea ingine ya date pia na inaenda kuconnect pia na hii ni boutique hotels. Boutique hotels humaanisha nini? Boutique hotels ni zile zenye ziko na rooms. Most of them utazipata by the located along the road, karibu na barabara in a way. So ziko na rooms, ziko na restaurant yake, ziko na swimming pool probably. So some of those places pia huko ni place unaweza by the way upate good nyama choma na ni experience fit, because some of these boutique hotels saa zingine hazikuangi too crowded. Hawezi compare boutique hotel na probably like a fast food, hazikuangi too crowded. Kunako ka privacy fulani depending on venye imedesigniwa, kuna venye iko na like comfortable chairs, unajua it's like a safari eating experience, lakini sasa bado inaweza kuwa within town, but iko na ako ka experience fulani, ni kama uko somewhere in a camping resort. Iko na like it's a downsized idea of a camping resort. The other idea, date idea manzi, unaweza mpeleka like Muslim restaurants, and this I mean place unaweza enda upate zile masinia mara biriani, una get hizo foods. By the way, zile za kuserviwa na sinia, they're very good because sasa una get a chance kushare food, because sasa mmewekewa kwa sinia moja, mnafaa kumaliza, unaona? Mko hapo tu mna enjoy food at least it's not like the other things, it's not like the other foods zenye kila mtu amewekewa kwa sahani yake, so kila mtu na pace yake. Hapa sasa mnaangaliana, mna engage, una feel hiyo sauce iko aje, una feel, cause mnakula almost the same thing kwa sinia moja, una get? So it's a good idea. Muslim restaurants by this zinakuanga the best even at prices. So make sure umecheck that out, especially ile time yenye una feel uko na ka budget limited but unataka kukula ushibe, una get? Muslim restaurants I'd really highly recommend. Kama nyinyi wase mko na interest na movies, kumbuka si kila msee anakuwa na interest na movies. Mnaweza chagua kwenda ka cinema hivi hivi, IMAX hivi hivi. Why? So watching a movie is another great idea, unaona, because inawapa hiyo chance ya kukua the same pamoja, mna watch movie experience, mna experience kitu pamoja pale. Mnaweza enda mchukue popcorn, mnaweza chukua drinks, una get? So at least depending on your budget, at least unaweza kumpeleka cinema iko na maana, unaona? Because obviously kuna different levels to these cinemas. Kuna ile yenye ni kali, kuna ile time fulani, kuna zenye mnaweza pewa glasses za 3D. So at least depending on your budget, unajaribu kumpea the best experience, especially kama hajai experience kwenda kuwatch cinema, and especially if it's a good movie, sawa? And by the way, kama mnaenda cinema kuwatch movie, it doesn't have to be a romantic movie, it just has to be kathriller tu movie, una get? Because pia romantic gets old, romance gets old, So ni kutafuta tu movie fascinating to both of you. Kama mko na interest, maybe nyi mna watchingi movies za ma superheroes, mnaweza enda mwatch hiyo. Maybe mnapenda movies za magic na nini, mnaweza enda mwatch hiyo, unaona? So it really depends with like yako na like yake ni gani, making sure that hakuna mwenye anaenda hapo anatoka akisema, "Oh, mi niliboeka na hiyo movie, ni nini." Unataka kupeleka, especially by the cinema, usipeleke tu dem yoyote, peleka dem unajua ana enjoying movies na ata enjoy hiyo experience ya kwenda on a movie with you. Alright, so idea ingine, mnaweza enda on a trip, mnaweza enda mbook Airbnb yenyu safi, mwende mkae pale, manze mspend the time. Sasa hapo ni kucheza na probably mtakuwa mnachukua take out, mnarudi nayo kwa hao, then hii time ingine mna experience, but make sure ile place umeenda kutake Airbnb. Siku hizi by the way kuna Airbnb zingine zenye zinakupea a better experience than others. Usiende tu kukaa kwa ki apartment ndo ukae kwa apartment at least kuna scenery, una get. And these days kuna very many different options. Unaweza pata hata beachfront apartments, unaona, especially kama mnaenda sides za coast. So ni kitu mnaweza experience na ikuwe kitu fiti sana by the way, because at the end of the day, knowing that mko na Airbnb na most of them zinakuanga fully like fully furnished, iko na couch, iko na TV, iko na wifi, like iko na good bed, mko na hadi towel safi, kuna msee anakam ku clean. So Airbnb siku hizi it's a very good thing if you want to go like an outing na unataka kuspend time na you get just to refresh, na hamtaki maybe kwenda hoteli hivyo, mnataka your own privacy. Alright, so even as I conclude, so kuna hizi the more common dating experiences. Unaweza peleka dem club, especially kama unataka kuona venye yeye dance nini, una get, kama nyinyi wasi wa sherehe, mnaweza mpige sherehe pamoja. Probably dem yako hajai experience club life, wewe ndio unaweza kuwa kwanza kumuonesha hiyo experience. So unaweza sema hapo kwa club life, ukichoose penye mnaenda, choose place yenye unajua hamtaenda kushinda mmesumbuliwa, place classy, place kila mtu amekam, probably like percentage kubwa ni wale wase wamekam na a date ama wamekam na msee, you get. So really have to consider hivyo, usiende place yenye, oh, sijui mara mmezua dem yako sijui amesumbuliwa na nani nini nini, una get, hizo issues zote avoid, eh. The other option pia mnaweza enda swimming. Swimming sasa wanasema ni pale penye unataka kumwona bila mask, mask meaning makeup. So swimming ni experience ingine fiti, utamwona amevaa kabikini pale, kama hiyo ndio kitu unataka kutarget unataka ku experience mkiwa na yeye. Probably nyi wawili mnapenda swimming. Swimming pia ni hobby for most people, so swimming ni idea poa pia. The best thing about swimming, mnaweza enda swimming zenye hata ziko rooftop, classy classy swimming pool, si kumpeleka hizi swimming pool za kawaida, sijui wewe umeenda swimming pool ya kampo zi. Mpeleke classy classy swimming pool kwa rooftop pahali, mwende muenjoy. From hapo mkule ka lunch, probably ka milkshake hivi, ka juo, you get. Last option ni coffee date. Kama kawaida, coffee date unaweza enda mtake coffee, kachai, I mean mnaweza take coffee ama chai, ama unaweza take coffee with cake, una get. Unaweza mix tu, useme unataka treat fulani pale, unaweza pata ma croissants, different kind of pastries. So ni wewe, ina depend na wewe unapenda nini, una get, especially kama like you like unapenda vitu za sukari na yeye anapenda vitu za sukari, mtaenjoy sana. You see, so coffee date iko na experience yake kivyake by the way, it's a very classy. Kuna coffee places classy sana in this country. So unaweza zi experience, mwende mkule pale. My favorite ni Red Velvet, mnaweza kula ka Red Velvet pale, ka coffee, mkiongea tu. But coffee date sana sana inakuanga maybe time ya kajioni, unaona ka 4 p.m. probably ndo ametokea job ama asubuhi. But anyway, venye tu mtafit, hata mkisikia kukunywa coffee date saa lunch time, hiyo ni, it depends with preference yenyu. And the last one obviously ni fast food. Peleka dem pale fast food kama mnataka chicken fries, probably nyie mind kukula hizo junk food. So pia ni great experience. Some of the fast food siku hizi zinaoffer hadi ice cream, so that's also a great experience. So yeah, haya guys, that last point marks the end of this particular episode. Make sure umenijoin kwa the next episode, because the next episode nitakuwa kwambia utajuaje kama dem ako excited to be on this date with you. Unaona, mmeenda date, ni sign gani unaweza angalia uone, by the way dem anajibamba ama ni mimi najienjoy kwa hii date. Sawa, see you on the next episode. Manze, subscribe, like, share na kama kawaida.